Jahazi TV.
Naam, hujambo mtazamaji wa Jahazi TV popote pale unapotuangalia, karibu katika kipindi cha Amka na Jahazi ambapo tutakusomea kurasa za mbele ya magazeti yaliyofika mezani kwetu kwa siku ya leo, likiwemo gazeti la nyumbani la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Nikukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment Jahazi Online TV. Moja kwa moja naanza gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kuu kwa siku ya leo, Dr. Mwinyi asema tutachukua hatua kuliongezea thamani zao la mwani, lakini Dr. Mwinyi ateua viongozi. Dr. Samia apokea ripoti ya CAG na TAKUKURU. Habari hizo zipo katika ukurasa wa kwanza, lakini nasomeka kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili gazeti hili la nyumbani la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Dash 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 akutana na uongozi wa MEWATA. Ni nani huyo? Tafuta nakala gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa tatu utajisomea kwa undani zaidi. Serikali itaendelea kuzitatua kero za wafanyakazi, si kauli yangu bali ni kauli ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Lakini pia natupia jicho hapa habari za kimataifa. Urusi asaidia mahitaji ya kibinadamu. Ni habari hizo za kimataifa na ipo katika ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa tisa inasomeka kwa undani zaidi. Mtazamaji, hilo ndo gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la nyumbani, na huo ndo ukurasa wake wa mbele, na hizo ndo habari mbalimbali zilizopata uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, na ikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa kwanza laandika Samia ataka uwajibikaji, pia agiza uadilifu, uzalendo kusimamia rasilimali za nchi. CAG atangaza kupungua hasara za mashirika. Habari ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema TAKUKURU na PPRA waokoa mabilioni, lakini ugomvi majumbani ugoni vyaongeza mauaji 2025 ukurasa wa tatu. Lakini mafuriko ya athiri wananchi 1163 Simanjiro. Ni habari hiyo ipo katika ukurasa wa kwanza, ukurasa wa 20 unasoma kwa undani zaidi. Ruwaichi akemea yanayofanyika kanisani Salasala. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4, nasomeka kwa undani zaidi. Mamia wa mwaga Lukuvi Iringa kuzikwa leo. Habari ukurasa wa tatu. Lakini mbunge wa zamani Bwege afariki dunia. Haya, lakini wadau wasema tume iongeze imani ya wananchi kwa polisi. Lakini Ulega ahimiza weledi na viwango miradi ya maendeleo. Mtazamaji, ni habari hizo zimechapishwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe kuna yepi hapa? Ripoti ya CAG, TAKUKURU, PPRA, ununuzi wa NASA vigogo. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amwagiza katibu mkuu kiongozi kuchukua hatua madhubuti kudhibiti mianya ya ubadhirifu. Lakini PPRA yajumuishwa kwa mara ya kwanza akili unde AI sasa kutumika kunasa mafisadi. Habari ukurasa wa pili, wa tatu pamoja na ukurasa wa nne. Lakini kuna habari nyingine nasema ripoti uchunguzi matukio yaliyojiri Oktoba 29 ya Wiva, lakini ubia katika nishati, maazimio 10 ya choro ramani ya umeme wa uhakika huko Tanzania. Ni habari ya ukurasa wa tano nasomeka kwa undani zaidi. Upasuaji wa kwanza kuondoa jiwe kubwa katika figo afanikiwa. Askofu akemea utoaji mimba ulipizaji kisasi. Habari ukurasa wa 15 gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nimekamilisha katika gazeti za kusanyia mezani kwetu kwa siku ya leo, habari za kitaifa na kimataifa. Na sasa ni wakati wa habari za michezo na burudani. Mwanaspoti, michezo na burudani, hii kata kiu ya michezo na burudani ambua hivyo. Simba yaanza umafia. Ehe, ukitaka kujua ni kwa nini, tafuta nakala gazeti ya Mwanaspoti utajisomea kwa undani zaidi. Aziz Ki na ishu ya Yanga, lakini pia wadau wa mpatano Gamondi. Hisia zangu ni nani huyo? Pana picha hapa ikimwonyesha Edo Kumwembe. Habari ukurasa wa 15 inasomeka kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari inasema ripoti ya CAG mazito uwanja wa AFCON Arusha, ukurasa wa pili. Habari utaisoma kwa undani zaidi. Lakini Dar City na leo tena. Lakini ya kirafiki hilo Jumanne ni England pamoja na Japan saa 3 dakika 45 usiku katika viwanja vya Wembley. Haya ni gazeti hilo la Mwanaspoti michezo na burudani. Lakini Nipashe michezo na burudani laandika madudu yabainika uwanja wa AFCON. CAG aeleza kuna ongezeko la asilimia 81 katika mkataba wa ujenzi wa uwanja huo Ulioko Arusha akosoa dash dash dash. Tafuta nakala hii la gazeti la Nipashe michezo na burudani, tutajisomea kwa undani zaidi. Gamondi asema hii ndiyo Stars ninayoijua. Haya ni gazeti hilo la Nipashe mwanga wa jamii. La Zanzibar Leo laandika wachezaji Taifa Stars warejea kwenye timu zao, lakini Fountain Gate kuwekeza soka la vijana, ligi kuu Zanzibar ya pamba moto, lakini wizara kuanzisha ligi ya wachezaji wa ndani. Ni habari hizo katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Habari Leo laandika mechi za FIFA Series za mkosoa Gamondi, lakini Dar City kuisaka robo fainali ya Afrika. FIFA waichunguza maofisa Kongo kwa ubadhirifu, lakini Kenya yaipa ada CAF AFCON 2027. Mtazamaji, ni habari hizo za kitaifa na kimataifa, bila kusahau michezo na burudani. Hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Kwa niaba ya crew nzima, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa hapa Jahazi TV. Mimi ni Abdul Hamid Isa, asante na asubuhi njema.
Jahazi TV.